Mtu akikusema vibaya, wewe usiseme vibaya, mjibu politely, kitu ambacho mi siwezi. Wakinikera mi nabwatuka tu.
Hizi ni nondo za habari kutoka Kemgongo TV. Mimi ni Chazi Fabian. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amempa nasaha nzito Meja Jenerali Michael Elisha Gaguti, akimkumbusha kuwa uteuzi wake wa kuwa balozi unamaanisha kuwa kwa sasa amebeba taswira na heshima ya nchi nzima mabegani mwake. Rais amesisitiza kuwa balozi anapaswa kudumisha udhibiti na heshima katika kila jambo, akitumia mfano wake binafsi kuwa wakati mwingine watu wakimkera huwa na hasira, lakini anajifunza kudhibiti majibu yake kupitia ushauri wa msaidizi wake wa diplomasia. Akizungumza Ikulu jijini Dar es Salaam hii leo Februari 9, Rais Samia amemwagiza balozi huyo mpya kupitia mafunzo maalum ya muda mfupi kabla ya kuanza kazi yake katika kituo chake cha kazi nje ya nchi.
Gaguti, nakusudia kukupa mamlaka ya nchi hii kwenda kuiwakilisha nje, na utakapokwenda kule wewe umeibeba Tanzania yote mgongoni kwako. Kwa hiyo nadhani ukitoka hapa, naibu waziri wako yuko hapa, waziri nimemtuma, huyo hapa, wataenda kukupeleka chuoni. Nadhani kuna crash program ya wiki 2 sijui au tatu. Baada ya hapo watakuwa wamejua kituo chako ni kipi. Wanakwenda kufundisha ubalozi kwanza, lakini wakati mwingine ubalozi mi huona kama mnafanya uvivu, maana zile protocol ufundishwe sijui kifungo ufungeje, vifungo sijui kidole kikaeje, sijui ukikaa juu ya meza ufanyeje. Lakini mtu akikusema vibaya, wewe usiseme vibaya, mjibu politely, kitu ambacho mi siwezi. Wakinikera mi nabwatuka tu. Nikirudi ofisini, msaidizi wangu wa diplomasia ananiambia, Mheshimiwa Kimpale, leo ulikuwa hivi. Naambia hiyo kazi yako wewe. Mimi wamenikera, wamesema na mimi nasema. Kwa hiyo utapita kwenye crash program ya kuambia ubalozi ni nini, and then tutakupangia kituo. Tutakia kazi njema. Kwa makatibu wakuu, Dr. Tausi Mbaga, mipango, nimekuvisha kofia mbili, ni katibu mkuu wa mipango na uwekezaji, lakini pia ni katibu mtendaji wa tume. Madhumuni ni kwamba utakalolipanga huku na utekelezaji wa huku viendane sambamba. Viendane sambamba, mtu ni yule yule. Kinachopangwa ndani ya wizara kama sera na unapokuja kwenye utekelezaji kitu ni kile kile, unasimamia pale pale. Na ndio maana Dr. Msemwa naye nikampeleka uwekezaji ili naye akasimamia uwekezaji. Kunapangwa dira, polisi na mambo mengine, utekelezaji, kutushushia mipango ndani ya tume, na Bwana Msemwa ni mtekelezaji kule uwekezaji. Nataka mkaimarishe usimamizi wa utekelezaji wa mipango ya taifa, na eneo hili ndilo eneo la utekelezaji wa dira yetu. Na kwa bahati nzuri nyewe wenyewe ndio mlikuwa wasimamizi na waandishi wa dira ile. Kwa hiyo mnajua kiliomo, mnajua nini cha kwenda kufanya. Nachotaka kuwaambia katika utekelezaji wa sera na mipango mliotushushia kupitia Waziri Kitila, tunako kwenda mbele kuanzia nadhani mwaka wa fedha ujao tunapoanza kutekeleza dira, tumesema katika utekelezaji wa shughuli za uchumi serikali itawajibika asilimia 22, private sector asilimia 70, na mashirika yetu ya umma asilimia 8. Nataka mkafungue, kwa sababu private sector kwa hivi tulivyojitia makufuli haitakuja. Tunazungumza PPP, lakini sheria zetu zina makufuli. Nataka mkayafungue makufuli. Wale wa private sector waje wawekeze nchini, ndipo tutakapoipata asilimia 70. Mmekuwa na mimi kwenye safari zangu za nje, mmekuwa mkinisikia ninavyoahidi wawekezaji, na mmeona hamu ya wawekezaji kuja Tanzania. Sasa wasije halafu tumewafungia mlango. Hapana. Nataka mkafungue wawekezaji zije, FDI zije nchini, tuweke vitega uchumi hapa ndani ya nchi na taifa linufaike.